Na takriban wakazi 300,000 wa Kiambu watanufaika na mpango wa afya wenye jina Kiambu Afya, ambapo wanaolengwa watafurahia bima ya matibabu iliyoboreshwa inayofadhiliwa na serikali ya kaunti na kutekelezwa na hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali NHIF. Wakizungumza katika uwanja wa Kirigiti Kiambu wakati wa uzinduzi, mamia ya wakaazi waliochangamkia walisherehekea mpango huo mpya ambao unaahidi kuwaondolea familia mzigo mkubwa wa gharama za afya. Hafla hiyo ilipambwa na mwenyekiti wa NHIF Mhandisi Michael Kamau miongoni mwa viongozi wengine.
Kiambu, kwa mahospitali zetu tutakuwa na dawa ya kuweza kuhudumia wagonjwa wote.
Our CHPs from today will receive official appointment letters. Over 700 healthcare workers have been promoted to enhance our healthcare system. Our facilities are getting well stocked, and my administration is investing in controlled procurement. For the last expense cover, if a registered beneficiary of the Kiambu Afya dies, NHIF will give Kenya shillings 100,000 to the family to cover for funeral expenses.
Mtu akiwa amegonjeka akaenda hospitali hakuna malipo yoyote. Mtu akifa hakuna bila mochari. Kadi hii itatusaidia.
Kutoka leo hatutakuwa na shida ya kwamba wakati ugonjwa umekuja kwa familia ya kwamba hiyo ugonjwa inaleta mataabiko na shida kubwa.
Kutoka Kiambu tuelekee Kilifi, ambapo baadhi ya wakazi wa Kilifi wameelezea matumaini yao baada ya serikali ya eneo hilo kutia saini mkataba.